Kando na finance bill ya 2024 yenye ikipita naona ikitumesa big time, kuko na factors zingine tunafaa kuconsider ndio tujue mvua imekuwa ikitupigia wapi. One of those factors ni our rapidly growing population. Economy inahusu three things: production, distribution na consumption. All the 56 million people in Kenya wote ni consumers. Lakini ni watu wangapi out of those ni producers na distributors? Statistically, labour force ya Kenya iko na watu kama 25 million people. So hao ndo tunaweza sema wako kwa position yenye wanaweza earn. That is statistically, yeah? Hiyo ni less than half the population of Kenya. Hii hesabu yenye nataka kuwapigisha hapa inaweza kosa kuwa very accurate juu hizi numbers they keep on changing. Plus the highest population in Kenya wako kwa the informal sector, na kucapture data kutoka kwa informal sector inakuanga tricky sana. Out of 56 million people in Kenya, about 19 million ni watoi. Na nasikia hii namba imeongezeka sana tangu lockdown ya 2020. So 19 million children, that is about 34% of the population, wako totally inactive in terms of production and distribution, lakini wako totally active kwa consumption juu needs zao zote lazima zikuwe catered for on daily basis by the government and the parents ambao sasa ndo tuna expect kuwa ati wanafanya kazi. From there ongezea another number of kama 600,000 wenye wako kwa universities ambao pia ingawaje washafika kwa threshold ya adulthood legally, wanategemea wazazi. On top of that, ongezea wazee, the older people ya wenye already washa retire ama wenye wako partially active ama wako totally inactive. From there ongezea another number ya the unemployed people in the country wenye ingawaje contribution yao ya production ama distribution iko minimal to zero, wanahitaji kukula at the end of the day. Juu hawa watu wenye wako kwa kazi wanakulanga nini at the end of the day? Yeah? From this data and information tunaweza conclude that dependency ratio in Kenya iko juu sana. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha watu wenye wako kwa kazi wanategemewa na watu wengi sana. So watu wenye wako kwa kazi wanawekwa kwa pressure mingi sana. Unapata msee ana earn lakini either hana savings ama savings zake ni kidogo, hana investments na pia consumption yake iko chini juu pesa yake part of the salary yenye anapata iko channeled kwa watu wenye wanamtegemea. On top of that, population ina increase na rate ya juu kuliko venye labor force ina increase, na hii ina cause kitu inaitwa demographic burden kwa economy, kumaanisha economy yetu imekuwa iki experience a slow but sure downward fall yenye effect yake, mnajua ile story ya chura kuwekwa kwa maji alafu temperatures zina increasiwa polepole mpaka chura inakufia hapo ndani. Hiyo ndo situation yenye tuko saa hii, ni vyenye hatuwezi jua, yeah? With this hatuwezi sema ati economy yetu inafanya fiti at all at all. Most of the time uta realize economy yetu huwa inarembeshwa sana kwa vitabu, lakini kwa ground vitu zinakuanga different. Na hiyo ni obvious juu tuko na whole high population ya consumers. Hatuwezi hesabu economy bila kuhesabu consumers, na sisi ndo consumers. Lakini ni watu tuko na producers wangapi? Hiyo ndo swali yenye tunafaa kuwa tukijiuliza. Kenyans ku afford higher taxation ama the high rate of inflation si kumaanisha ati our economy is doing good at all at all. Saa hii mnateta kuhusu finance bill ikipita, alafu bei ya commodities ishoot, mtadu kando na kukuwa na a higher population of consumers, Na a relatively small population of producers, there is one more thing. Revenue yenye gava ina collect, that is zile taxes zenye gava inachukua, over 70% of it inaenda kulipa madeni. Kumaanisha pesa zikienda huko hivyo juu, hazirudi huko hivi chini kuendelea kucirculate. And as if I were done, there is one more thing. Hata economy ikitupeleka mbio, wase wenye wako kwa gava wanaishi flamboyantly and extravagantly. Tukisikianga corruption cases kila time, kila kona, including hii ya fertilizer ya juzi. Yani, we have this economic status, yet unasikia kuko na scandal ya fertilizer ya billions. Yet tunasema ati agriculture is the backbone of our economy. Alafu tunajiuliza tutakosa aje kuumia? Tutakosa aje kuteseka? Yet hizi ndo vitu zenye tuna experience. So for now, we endelea kufanya morning runs zako na kufanya ma deadlifts. Juu kama ni kuteta, tutaendelea kuteta, tutaendelea kuumia. Na most importantly, hydrate. Na kama saa hii if you're watching me, take two glasses of water. Hiyo itakusaidia at least.